Vijana oye!
Weye madam.
Mimi nimesimama hapa kama Mdenge wa Magood Vibes kuwakilisha vijana.
Hey.
I am here to represent the youth and I have my right to talk, please. I want to speak matters concerns health and agriculture. We are tired of the incompetent government and even the way the president is dealing with matters that are serious in our country, like health.
Tired in which way?
My friend Ruto, President Ruto, I am here to tell you that hizo mambo unasema za ndovu, sisi hatukuli ndovu na hatutajipeleka kupiga ndovu.
Ruto anafanya kazi.
My friend, I am saying that matters to do with health is a very, very serious issue.
Just give Ruto time.
Guys, you are compromising very much in the government. Even John Mbadi said that this is a very incompetent government and also we are going to have leaders that are not learned. They are not learned. They do not want to express themselves. They do not even know how to express themselves. Seriously. We are Kenyans, youth, we are tired of the way you have neglected us. You have neglected boy child, you have neglected girl child. Everyone feels intimidated. Unasahau sisi ndio tutaingia pale kwa debe 2027.
Nyamaza tusikie anasema nini.
Kwa hivyo ninasema mambo ya health, mambo ya agriculture, mtu asijaribu kuingilia hapo. Mithika Linturi, Mithika Linturi. My friend, huwezi ukanusia ukasniff fertilizer unasema hii ni fake ama hii ni original. That is being ignorant, my friend. That is being ignorant. Kama ni fertilizer inapelekwa kwa laboratory, inatestiwa.
Yes.
Munasema kama hiyo fertilizer ni kama munapatia wakulima poison, ni kama kukorogea mtu ratirati.
Wale test.
My friend, you are joking with our government and we are not going to tolerate this. We are going to stand firm as women of this nation and we are going to show you that we can speak, we can fully express ourselves as well. You see us as youth like we are ignorant, like we do not understand matters to do with the constitution of Kenya.
We are not.
Kesho madaktari tunawaunga mkono and we are going to stand firm and bold and also interview them. My friend, you are joking with the brains of this country. Daktari sio mtu wa kucheza na yeye.
Tell him.
Unapea mtu ambaye amejipeleka kupigwa na ndovu milioni 5 na daktari anashinda akishika bendera, akipuliza vuvuzela na wagonjwa wanaumia katika mahospitali. My friend, mimi Mdenge wa Magood Vibes siogopi kitu yoyote, lakini action should be taken ASAP. Na sisi kama vijana tuko tayari.
Unaitwa nani? Unaitwa nani? Namba 5.
Mdenge wa Magood Vibes. Naitwa Mdenge wa Magood Vibes.
Unatoka wapi?
Natoka hii mtaa ya Jacaranda, Jacaranda sasa.
Hapo hatujakataa.
Mweri no dhitoni.
Na mimi nataka kuambia ndugu zangu ambao ni mashemeji, tulipenda sana mkaweze kuchukua uongozi na tukajaribu kuwasukuma, lakini mambo ikaenda venye ilienda. Na mimi nataka kuambia ukweli ambao ukweli upo. Ndugu zangu, sisi tunataka kusema tunawapenda na nyinyi ni kama ndugu zetu, lakini ndugu zangu, nataka kuambia ndio mkuje kwa active politics, haki mpaka Yesu arudi ndio mtarudi.